Tupate watu watatu, huyu na wawili, alafu tuwakaribishe viongozi wa mikoa.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Karibu.
Wafanyabiashara oye! Wafanyabiashara safi! Samia oye! Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi naitwa Fredi Ngajilo ama Vunjabei. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumefurahi sana uwepo wako hapa leo. Umetupa heshima kubwa sana sisi wafanyabiashara wa Dar es Salaam. Na kiukweli hata tukiongea huko pembeni tumeridhika sana kwa uwepo wako hapa, na tunaamini Mheshimiwa Waziri Mkuu utakapoondoka hapa na sisi tumebeba funguo zetu, tutakwenda kufungua maduka yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Hiyo hiyo iweke vizuri, usikaribishe sana, usiweke mbali sana. Haya, msikilize, msikilize.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, dhima yetu sisi kama wafanyabiashara ni kulipa kodi. Hakuna mtu ambaye hataki kulipa kodi, kwa sababu sisi wote tunafahamu kazi ya serikali na tunaona miradi mikubwa ambayo mnafanya. Lakini pale wasaidizi wenu wanapokwenda kinyume na kututengenezea taratibu ambazo zitakuwa rafiki kwetu, ndio mwisho wa siku tunafikia mpaka hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuita mara mbili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi na declare interest, mimi ni mfanyabiashara wa nguo, lakini pia mimi ni mfanyabiashara wa dawa za binadamu, pharmaceuticals hapo Kariakoo. Tumefunga maduka mpaka sasa. Tunafahamu kuna wagonjwa huko wanahitaji dawa, lakini tunashindwa kuchukua oda. Ni sisi wenyewe ndio tunaumia. Hakuna mtu ambaye anapenda kufanya mgomo hapa, kwa sababu hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna watu wa kipato cha chini ambao wakiingia Kariakoo asubuhi wanafanya kazi, jioni wanapata hela ya kula. Asipouza analala njaa. Kwa hiyo hakuna mtu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa anapenda sisi tukae hapa kwenye jua. Tuko hapa toka saa 12 asubuhi tunakusubiri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mambo mengi sana yameshasemwa kuhusu matatizo ambayo yanatukumba Kariakoo. Wenzangu wametamka karibu yote. Lakini mimi naomba niseme mizizi ya haya matatizo. Tuna mizizi miwili ambayo ndiyo chanzo cha kamata kamata, chanzo cha watu kubishana na TRA, kukinzana na vitu vingine vyote. Mzizi nambari moja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni elimu kwa mlipa kodi. Tangu mimi naingia Kariakoo hakuna hata siku moja niliwahi kuona training programs, yani programs za mafunzo ya kodi kwa wafanyabiashara wa Kariakoo za makundi, kwa sababu unapoona hapa wafanyabiashara wengi hawa, wengi wana elimu za chini, wengi hawakupata bahati ya kwenda shule, hawafahamu mambo ya kodi, hawajui kodi walipe shingapi, walipe lini, walipe wapi, lakini wakija TRA wanawakaba, utafikiri hawa nao vile wafanyakazi wa TRA. Kuna muda mpaka huwa tunaomba wafanyakazi wa TRA waje pale wafungue maduka na wao sisi tu tunawasimamia tuone kama watatoboa ndani ya miezi mitatu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, watu wanaopiga makofi ni watu wa chini sana. TRA kuna muda wanatutreat, unakuta duka lina mtaji wa milioni 3, mtu anapewa faini ya milioni 3.5, hajatoa risiti. Sasa inabidi akabidhi duka. Niliwahi kushuhudia mama mmoja kwa macho yangu alikabidhi kila kitu na TIN number, akasema toka afanye biashara tena, kwa sababu hawaangalii uwezo, ability to pay, uwezo wa mfanyabiashara kulipa. Ukifika kosa ni kosa, wananyoosha kama ilivyo. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekuwa tukilalamika sana kuhusiana na zoezi la elimu.